Yeye anasema mimi kabisa, mimi niwe mchungaji. Yaani siwezi mimi hiyo kazi ya uchungaji siwezi. Nikamwambia wewe, Mungu kama amekuita wewe jibaraguze tu, lakini ipo siku utakuwa mtumishi.
Utakuwa mchungaji.
Kwa majina naitwa Alpha Nikesi, ni mshirika wa mahali hapa kwa muda sasa zaidi ya miaka 12.
Naam.
Na nakumbuka kabisa huko nyuma mchungaji kiongozi alishawahi kusema kwamba Shedrack atakuja kuwa mchungaji, na nakumbuka siku hiyo alivyosema hivyo, mapokeo ya watu ilikuwa ni katika hali ya kutokutegemea. Kwa wengi walicheka, hawakutegemea. Hata mimi pia ni kitu ambacho pengine sikukijua kama kikwemo ndani yake. Lakini kadri siku zilivyoenda sasa ndo tunakuja kuona sasa kile ambacho mchungaji akisema zaidi ya miaka 10 na kitu iliyopita, tumekuja kukiona sasa hivi kinadhihirika kwamba anakuja kuwa mtumishi wa Bwana.
Kwa majina yangu naitwa Gideon Musa, ni mwinjilisti wa kanisa la mahali hapa, kanisa Mahali Pamoja. Yeah, tangu nimekuwepo mahali hapa ni mwaka wa 3 sasa. Tumekuwa pamoja na mtumishi wa Mungu mahali hapa, mwanzoni akiwa bado ni mwinjilisti na mwalimu, lakini baadaye akapata neema ya kujiendeleza zaidi kielimu, akaenda kuchukua mafunzo ya huduma hii ya uchungaji. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ambacho nimepata kumjua, nimemfahamu kama mtu mkarimu, kama ni kijana anayejituma, kijana anayependa kumtumikia Mungu. Kwa kifupi tu niseme hivyo, nikamwona pia ni mwadilifu pia katika mambo ya utumishi wa Mungu. Kwa hiyo kwa kifupi nimuelezee kwa hivyo tu.
Mungu akubariki sana mtumishi.
Amen.
Yaani Shedu tangia bado ni kadogo kabisa. Bado ni kadogo.
Katika utoto wa namna gani?
Alikuwa ni mwimbaji mzuri tu.
Amina.